Jua kali, kuku wanatoka nje. Hawa kuku bwana, bado kidogo inakaribia saa 7. Saa 7 ni muda ambao huwa wanapewa chakula. Kwa hiyo sasa ikifika saa 7 ukitoka tu nje ukawa unapita haya maeneo haya, ukiwa unapita haya maeneo wote wanatoka ndani, wanaanza kukufuata, wanajua kabisa huu ni muda wa msosi, ni muda wa chakula. Kwa hiyo wanakufuata. Jua ni kali, hamna kivuli hapa. Ukiwa unafanya free range ni vema ukawa unatengeneza mazingira ambayo yatakuwa yana miti mingi, ukawa unapanda miti, kwa sababu kuku wanapenda sana kukaa chini ya vivuli. Kwa mfano, njoo nikuonyeshe hii muonekano wa hili eneo. Kama ukiwa nalo unafanya free range, kuku watakuwa wanafurahia mazingira kama hayo. Humu mpandwa miti, humu miti imekufa. Kuna hii michungwa hii hapa, hii hapa kuna mwarobaini pale. Hili eneo lina miti miti, unaona kama hivi. Huu ni mti wa asili umeweka kivuli chini. Saizi jua kali, kuku wapo hapa bado wanaendelea kuchakua. Ukiwa umeweka mazingira kama haya, kuna miti mingi, basi unafanya free range, kuku wanafurahia sana. Huwa ninatamani huu mti, yani natamani hili eneo kama nijenge banda, lijengwe banda hapa, likijengwa banda hapa, kisha fence kama ile, fence kama ile pale. Hii ndio structure ambayo sisi tumedesign tunaitumia kwenye ufugaji wa kuku, ni kwamba linajengwa banda alafu pembeni eneo dogo inapigwa fence fulani hivi. Kwa hiyo natamani ili eneo lingewekwa banda hapo mbele, likiwekwa banda hapo mbele, huu mti uwe ndani ya fence, uwe ndani ya fence. Wakati wa mchana kama hivi, kuku wako wengi pale wanakuja hapa. Siku za usoni tutafanya hivyo, tutamudu kufanya kitu kama hicho. Tarehe 1 mwezi wa 4 ni kesho kutwa. Kesho kutwa bwana, tunaanza mafuzo, tunaendelea na mafuzo ambayo tulikuwa tumeyatangaza hapa ya kuhusiana na ufugaji. Mafunzo ya kuhusiana na ufugaji yataanza rasmi hiyo tarehe 1. Kama bado hujajiunga, kuna watu wengi ambao tayari wameshajiunga na sisi, wametupigia simu, tumeshawaunganisha kwenye kundi. Kuna kundi la WhatsApp na hayo mafunzo yatafanyika kupitia kundi la WhatsApp. Labda hapa mwishoni ni kuachie kipande ambacho ni miongoni mwa elimu ambayo tunaifanya kwenye kundi. Sababu elimu ambayo sisi tunaifanya kwenye kundi ni shirikishi. Kama una swali unauliza, alafu sisi tunakujibu. Kwa hiyo video inayofuata hapa ni moja ya swali ambalo liliulizwa na mtu ambaye yupo kwenye kundi, alituuliza sisi, na hapa kama KingoFarm tukawa tunampa majibu ya namna ambavyo anaweza akafanya.
Haya mabanda kwetu sisi binafsi yapo vizuri, ukizingatia eneo la Arusha ni eneo la baridi. Labda kipengele cha kuongezea hapa nyuma, hapa nyuma hapa walau kidogo ingewekwa mesh fulani hivi level hii hapa, ili kufanya hewa ambayo inakuwa inaingia huku, inaingia huku mbele, inaingia upande wa hapa mbele, iwe inaweza inayoingia hapa iwe inaweza kutoka kule nyuma. Alafu pia labda ile dirisha kidogo, ila baadaye ukiona kama kunakuwa kuna harufu zito ndo utaongeza hivi vitu, lakini kama litafanya kazi vizuri hamna shida, unaacha hivi hivi. Sasa issue ya kuweka mesh hapa chini kwa Arusha, kwa sababu utahitaji ile banda kukata kama level fulani kama hii hapa. Hapa chini hapa utoe haya mabanzi ili ndani uweke mesh ili uweze kuwa unasafisha hapa chini Kinyesi kikianguka hapa. Sasa issue ya hapa chini patakuwa pana uwezo pia wa baridi kupita, baridi kuingia. Sasa kama upo eneo lenye baridi sana, hii kidogo inaweza ikawa ni changamoto. Baridi itakuwa inaingia kupitia huu wazi wa chini. Kwa hiyo sasa magonjwa kama mafua na magonjwa mengine ambayo yanasababishwa na baridi inaweza ikawa ni shida kidogo. Sijajua kama hilo eneo lina baridi sana au halina. Huu kuweka mesh hapa chini inakuwaga ni vizuri sana kwa maeneo ambayo yanakuwa yana joto, itakusaidia katika usafishaji. Lakini hili banda ukichukua ukasakafia chini pale, ukiweka matandazo, unajipa tu ratiba ya kusafisha, inakuwa vizuri tu.